Kiongozi, mambo vipi?
Haya, salama.
Salama kwema?
Habari ya uzima?
Ah, habari ya uzima safi. Naona una furaha kabisa.
Bwana, hapa sio na furaha, hapa na uchungu.
Kwa nini?
Kwa sababu yani unajua goli mbili zile kama tungekuwa tumepata sisi, ngoma ilikuwa imekwisha. Lakini leo yani bana sijui yule Mwenda nimemshangaa sana yani.
Kwa nini Samuel?
Anapelekwa tu upande wake yule, kwani magoli yametokea wapi yale? Yaani kocha alimweka wa nini? Anza na huyo yao jamani, beki tunaye. Umeona bwana? Goli mbili zile pale tumepata tabu kweli kweli yani. Goli mbili mpata tabu na ndio nikwambie, ndio maana nakwambia kila siku kwamba Yanga kubwa. Sasa ufikirie goli mbili na tumerudisha vote. Sasa unategemea kama ingekuwa goli zetu tumepata sisi, kwa wangepata goli wale. Wala singepata goli na zingizidi zingefika sita bila kwambia.
Unahisi wapinzani wako walikuwa wabovu sehemu gani ndio maana mkabahatika kusawazisha hizo goli mbili?
Wale hatuwezi. Wale hatuwezi kwenye kiungo pale katikati pale. Tumepiga kiungo ya maana pale kuwazungusha pale. Nasikitika kwamba kwa nini hatugoli zetu kupata sisi mpaka sasa mimi najuta ninavyokuambia hivi. Na ilikuwa mimi nikishinda hii mechi kuna jambo langu bila mke wangu angekuwa narudi bila kipingamizi. Sasa mimi inabidi nitoe laki moja sasa mwanamke arudi.
Kio ni nani?
Mke wangu alichukuliwa na wewe na watu wa Simba. Kumbe hata ufuatilia kwenye mitandao na wewe.
Sasa tunataka tujue.
Niliwekeana ahadi na mtu wa Simba. Sawa bwana. Bahati mbaya kwa tukafungwa Zanzibar kwa goli la ajabu ajabu kwenye mashindano yale ya Ndondo Cup yale. Wakapata goli. Basi wakaja nyumbani juzi wakamchukua mke wangu. Sawa, mpaka sasa hivi wanaye. Lakini tumepata tu hapa inabidi nitoe laki moja nimrudishe mke wangu.
Utatoa.
Nitatoa sasa, nitafanyaje? Kwani mwache mwanamke kwa sababu laki moja? Wewe unauliza nini rafiki yangu?
Sasa kipindi cha kwanza dakika 10 za mwanzo kabisa mliruhusu goli mbili. Mnahisi mlipoa ya wapi?
Kule kwenye wenga beki wa kulia kule Kibabage ndio shida hiyo. Mwenda ndo katuua ni Mwenda. Umeona? Mpaka napotea bwana. Mwenda katuua, Mwenda ndo kapelekwa kule upande wa kulia kule. Wakatoka kioko Chama akawa anapola mipira kule, anaingia nayo, mara mara anapata goli la pili, Chama anapiga goli la pili. Yaani mimi sisemeje sio. Yaani inaniuma hiyo. Ingekuwa magoli na kwamba singerudisha, ndio maana nawaambia hawa walikuwa tuwafunge sita lakini ndio wameshapona hivyo. Yaani inaniuma sana mimi kwa kweli.
Lakini kocha wenu ni kama anashindwa kuifunga Simba tangia
Kocha naona kama atupishe bwana. Yaani nilivyomwangalia kwa haraka haraka tu. Naona yani mfumo wake umeishia hapo. Maana tu wa kweli. Sisi sio kutoa, sio kufungwa na Simba, sio kutoa draw na Simba. Tumezoea kupiga 5 4 ngapi? Leo tunapata matokeo tunafaa kusawazisha sisi. Kwa nini tusawazishe sisi? Wakati ndio kubwa. Sisi ndio wakubwa, kwa nini tusawazishe sisi? Na wakati Simba tukicheza na Yanga tunacheza nusu uwanja tunafunga tunavyotaka. Lakini leo tunawasawazisha sisi. Mimi niuma sana kwa kweli leo. Yaani mimi naona sina la mimi ninavyokuambia hivi.
kwa unakubali Pedro bwana inatosha.
Pedro inatosha, tupishe, inabidi aje kocha mwingine. Wamwangalie kwa na aseme kwamba mimi jamaa naishi hapo. Aje mwingine, kwani lazima kwa yeye? Mfumo namuona ameshamkataa huyu. Japo tunachukua kombe. Kombe jeupe, kombe la kwetu.
Japo mechi si bado ndo kwanza 20 leo.
Kuna mechi la kombe la kwetu. Mradi sasa unajua mechi ndio kinao ngumu sasa hivi ni Azam tu. Waliobaki wote watalaumiwa. Wao tunanunua mechi, tunanunua mechi. Waliobaki wote watakula 5 6 7 5 6 7. Watasema tunanunua mechi. Mimi ndio nakwambia. Kombe la kwetu hili.
Kwa hiyo maana yake kupata sare kwa mnyama ni njia kwenda kuchukua ubingwa.
Hiyo ndio moja kwa moja sasa. Na mimi nilikuwa nasema mawili, niliwaambia toka mapema. Nikamwambia kama tukishindwa kuwafunga, hata tukipata sare, sina tiririka tu. Kwa hiyo sasa hivi tunatiririka tunachokwambia. Tuatiga na kuchukua kombe. Na lengo letu tuchukue kombe tucheze ligi ya mabingwa. Ili tuchukue kombe la ligi ya mabingwa ndio lengo. Ndio lengo letu sisi.
Lakini hata huko ligi ya mabingwa unapong'ang'ania wakati mwingine unaishia robo, unaishia makundi.
Tunaishia makundi? Hatuishi makundi sisi. Tumefanya usajili, tunamtoa huyu kocha, tunaleta wachezaji wengine wao watatu pale. Nimekwambiaje? Lazima ligi kila ligi ya mabingwa lazima ligi hapa.
Shukrani.
Haya, haina taabu, inatosha.